Nikiripoti kutoka eneo la tukio ambapo tupo katika kijiji cha Igando, kata ya Iduga iliyopo wilaya ya Wanging'ombe. Hapa ni eneo ambapo ajali hii imetokea na hapa jeshi la polisi linaendelea na uokoaji katika eneo hili.
Leo Jumatano tarehe 21 mwezi wa 6 2023 majira ya saa 8 na dakika 40 mchana katika eneo la Igando wilaya ya Wanging'ombe barabara ya Makambako kuelekea Mbeya, gari namba T 173 DZU mali ya kampuni ya New Force ilipofika eneo hili, kwa mujibu wa abiria waliokuwemo, ilijaribu kuipita lori ambayo ilikuwa mbele yake, lakini ilipojaribu kuipita ikaona lori nyingine ikija usawa wake. Kwa hiyo ikasababisha, ili kuepusha asigonge ile lori uso kwa uso, akaipeleka gari upande wa kulia na akagonga daraja na hivyo kupinduka na kuanguka kwenye korongo kama mnavyoliona. Katika ajali hii katika basi hili kulikuwa na abiria 51, na baada ya ajali imetokea majeruhi 48. Kati ya hao wanaume 21 na wanawake ni 27. Na majeruhi hawa wote wako katika hospitali ya Ilembula kwa ajili ya matibabu. Lakini pia ajali hii imesababisha vifo. Imesababisha vifo 7. Kati ya vifo hivyo wanawake ni kati ya vifo 7 wanawake 4, wanaume 3. Na kati hao wanaume mtoto ni mmoja. Kwa hiyo ndio hali halisi ya ajali yetu ambayo imetupata kwenye mkoa wetu wa Njombe leo.
Asante. Ninaitwa Dr. Frank James Chiduo, ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe. Kama ambavyo amezungumza RPC, wote majeruhi tumewapokea hospitali ya Ilembula, wapo na wanaendelea na matibabu. Na taarifa nyingine alizotoa ni kama ambavyo ameweza kuwasilisha. Lakini wale wa majeruhi wote wanapata matibabu na tunaendelea nao.
Jina langu naitwa Samuel Kirulu.
Hali zao kuna watu wagonjwa, kuna majeruhi 4 ndio kidogo hali zao bado sio nzuri, lakini wengine wote tunaendelea nao, wanaendelea na matibabu.
Chanzo cha ajali siwezi kufahamu kwa sababu mimi nilikuwa nimesinzia kwenye gari, lakini baada ya gari kuanza kupoteza mwelekeo ndio nikaamka. Mpaka gari inakwenda kudondoka nilikuwa nimeshaamka, niko macho. Kilichonisaidia mimi nilikuwa nimefunga mkanda, kwa hiyo baada ya gari kudondoka nilibaki kwenye mstari wangu na ning'inia. Ndio.
Huduma za uokozi zilikuwaje pengine?
Huduma za uokozi zilikuwa nzuri kwa sababu pia mimi ni mtu wa afya na niliweza kupiga simu kwa wenzetu hapa maeneo ya Ilembula, wakaja kutoa huduma kwa haraka.
Polisi Zebedayo ndio jina langu. Mimi nilikuwa natokea Dar naelekea Sumbawanga. Nilikaa hapo siti namba 39 karibia na tairi pale. Ila tulikuwa tunarushwa sana, tulifunga mikanda tulipoona mtikisiko ule umezidi, tukafunga mikanda wote tulikuwa tumekaa pale na watu ukituangalia tulitoka pale wote hatujaumia hata kidogo. Yaani hata damu hata kidogo. Lakini wakati tumetoka Makambako tunaelekea haya maeneo, nilirushwa kama mara tatu kwa nguvu. Mimi nilikuwa nimesinzia lakini nikaamka niona mbona mtikisiko huu umezidi. Ghafla tu ndo nikashangaa gari limekwepa njia. Huu moto linaserereka, mimi nilikuwa niko macho naona tu hapo. Kingine nilichokiona mara ya mwisho kabisa, yani ni ile tu nilikuwa nimening'inia chini, lakini tumbo langu lilikuwa limebanwa na mkanda. Kwa hiyo nilifanikiwa nikachomoa tu pale, nikatokea dirishani basi. Tunachohitaji, tunashukuru Mungu tulopona, tumepona na majeruhi wameshaondoka, wamewahi hospitalini. Ila mimi ninachokisubiria simu yangu nijaribu kutafuta, nikipiga inaita. Kwa hiyo nikawa nafikiria labda wakiinua nini, kwa sababu kuna mizigo yangu mingine bado iko ndani, niweze kuitoa basi.
Kulikuwa na New Force hii ambayo ndio hii imepata ajali, na mbele yake kuna Sauli, alafu mbele yake pia kuna Semi. Sasa Sauli wakati Anataka kuovertake sasa, ametoka nje kidogo ya barabara, akaona kuna semi inatoka huko, inatoka Mbeya inakuja hivi. Sauli akarudi haraka haraka nani, akarudi kwenye site yake. Wakati huo New Force naye kule alikuwa tayari ashatoka ile ya, wakati Sauli ana overtake na yeye overtake. Umeona? Sasa Sauli amerudi haraka haraka, huyu New Force huko hana taarifa yoyote. Akaona sasa ile gari limeshafika karibu, akaona kwamba atembelee huku, labda yule mwenye nani kule atajiongeza, atapitia na wrong side. Ndio hapo nani ilivyoshindikana.
Nikiripoti kutoka hapa Wanging'ombe, ni mimi Michael Mwamlima.